Ndugu wa wanahabari, niwakaribishe kwenye presi fupi. Nina mambo machache sana ambayo nataka kushare pamoja na nyie, lakini pamoja na viongozi wa chama na wanachama wa wilaya ya Njombe. Kwa majina naitwa Seth Chesa Mvegula, ni mwenyekiti wa wilaya ya Njombe yenye majimbo matatu ya uchaguzi, maana Njombe mjini, Makambako mji na Njombe DC kwa maana ya Lupembe. Nimewaita kutokana na ratiba ya chama kwamba chama kimeshatangaza maandamano kanda yetu ya Nyasa. Maandamano tutayafanya tarehe 20 mwezi wa pili. Kwa maana hiyo sasa, ukiangalia ratiba namna ilivyokuwa imetubana haiko upande wetu. Nimeona kama mwenyekiti wa wilaya sasa nitoe mwito kwa viongozi wa chama waliochaguliwa jimbo la Makambako pamoja na majimbo mengine kuona tunakwenda kuongeza nguvu ya kuona jimbo la Lupembe tunamaliza uchaguzi kabla ya tarehe 20, na kwa mujibu wa kalenda Lupembe ilitakiwa imemaliza uchaguzi tarehe 15 ya mwezi wa pili, na ili viongozi wao wamepatikana. Sasa tumeona tufanye mapema ili kujiandaa na maelekezo ya chama ya katibu mkuu wa chama kama alivyotuelekeza kwamba tarehe 20 kanda ya Nyasa kwenye jiji la Mbeya tutakwenda kufanya maandamano makubwa kwenye madai yetu ya msingi yale ambayo katibu mkuu ameainisha. Kwa maana hiyo sasa nataka kutoa mwito kwa viongozi wa jimbo la Makambako, wanachama wa jimbo la Lupembe na wanachama wa jimbo la Njombe kwamba Jumatatu tutakwenda kuungana na JOC aliyoko Lupembe kwenda kufanya operesheni ya kusimamia uchaguzi kuanzia ngazi ya msingi, matawi, kata na hatimaye tutakamilisha uchaguzi wa jimbo. Kwa hiyo tutakuwa tuna siku 7 Lupembe. Kwa maana hiyo wanachama wa Lupembe mjiandae kutupokea Jumatatu, viongozi, wanachama mbalimbali ambao watakuwa wako tayari kuungana na sisi kwenye operation, kwa sababu ofisi ya mkoa, mwenyekiti wetu wa mkoa, katibu wa mkoa, hata mimi mwenyewe ofisi yangu ya wilaya kwa maana baraza la uongozi la wilaya, tumekubaliana kwamba tutakwenda Lupembe, tutasapoti na kusapoti kwenye lile zoezi, kwa maana tutahakikisha wanachama, makamanda wote watakao kuja Lupembe wanakula vizuri na wanalala vizuri na wanafanya kazi ya usajili vizuri. Kwa hiyo mimi nitoe mwito kwamba tumejipanga wilaya na mkoa kuhakikisha kwamba makamanda watakao kwenda Lupembe wataisha vizuri. Hakuna jimbo ambalo tutaliacha kwenye wilaya yetu, na niseme tu kwamba jimbo la Njombe, wilaya yetu ya Njombe, majimbo yote tutahakikisha kabla ya tarehe 15 tunakuwa tumemaliza uchaguzi na tutaanza maandalizi haraka iwezekanavyo kuhakikisha tunakwenda Mbeya kwenye maandamano tarehe 20 tukitokea Njombe. Na mimi niseme tu karibuni wanachama mtakao tufuatilia kwa ajili ya zoezi hili muhimu la kwenda kumalizia uchaguzi kwenye jimbo la Lupembe. Na tunafanya hivi kwa nini? Tumeamua kufanya hivi kwa sababu ya mazingira, hali ya kifuku. Uchaguzi kwetu ukija mazingira Lupembe kifuku, watu wanakuwa busy sana na kazi za shamba, na ndio maana tumeamua kufanya kwa mfumo wa operation kwenda kuungana na Joko aliyoko Lupembe kuhakikisha kwamba tunakamilisha na tunapata viongozi watakao kwenda kulisimamia jimbo la Lupembe. Asante kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Asante waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Begron Kyando. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Makambako. Nina mambo mawili matatu ya kuzungumza. Jambo la kwanza ni kushukuru wajumbe wa mkutano mkuu ambao tarehe 29 mwezi wa kwanza waliamua kunichagua mimi kuwa mwenyekiti mpya wa chama hiki. Kwa nawashukuru sana, nawashukuru sana, Mungu awabariki kwa kuniona mimi nafaa. Lakini pamoja na uchaguzi huu tuna kazi ambazo zinatakiwa zianze haraka sana. Tumepokea maagizo kutoka ofisi ya wilaya kwamba majimbo yetu ya wilaya ya Njombe yaliyokwisha kufanya uchaguzi tuungane kwenda kufanya uchaguzi jimbo lililobaki, jimbo la Lupembe. Kwa hiyo kama mwenyekiti wenu ninawaomba wanachama wote wa jimbo la Makambako, watu mbalimbali wenye vyombo vya usafiri, wenye fedha, tusaidiane kwa ajili ya kwenda kufanya uchaguzi Lupembe. Tuungane na ofisi ya wilaya wanaokwenda kukamilisha uchaguzi Lupembe. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunavutana na ratiba. Kabla ya tarehe 15 tuwe tumemaliza jimbo la Lupembe. Lakini jambo la pili na la mwisho, tumepokea maagizo kutoka kwa katibu mkuu kwamba tarehe 20 ni maandamano ambayo yatafanyika kwenye kanda yetu ya Nyasa. Kwa hiyo sisi kama wana Makambako tuko sehemu ya Nyasa. Kwa Hiyo tumepokea maagizo kama alivyo kwa katibu wetu taifa. Tutaungana moja kwa moja tarehe 20 kuhakikisha tunafanya maandamano ya amani ambayo yatafanyika kanda yetu ya Nyasa. Kilichobaki sasa hivi ni kupokea utaratibu wa viongozi wetu wa Nyasa, ni namna gani tutashiriki. Lakini na jambo jingine ambalo ni la muhimu zaidi kwetu sisi watu wa Makambako ni kujiandaa mapema sana. Kujiandaa mapema kuhakikisha maagizo ya Katibu Mkuu Taifa Mheshimiwa John John Mnyika yanatekelezwa. Kwa hiyo niwaombe watu wa Makambako, isiwe wanachadema tu, watu mbalimbali, kwa sababu shida tulizonazo ni za sisi wote. Hakuna mwananchi anayenunua sukari tofauti na mwananchi mwingine. Wote tunanunua sukari kwa bei kubwa. Kwa hiyo tuungane na jamii yote tukaunge mkono maandamano ya amani yatakayofanyika jimbo la Nyasa tarehe 20. Kuanzia sasa hivi tunaomba watu wanachama wote pamoja na asasi mbalimbali muendelee kujiandaa ili ifikapo hiyo tarehe 20 asikosekane hata mtu mmoja. Twende tukaunge mkono maandamano ya Nyasa. Asanteni sana na Mungu awabariki.